Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, atani ati min indi rabbi, alinijia mimi malaika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fakhayyarani baina an yudkhila nisfu ummati aljanna, nikakhiarishwa mimi baina ya kuingizwa nusu ya umati wangu katika pepo, wa baina shafaa, na baina ya kuwashufaia, kuwaombea maombezi. Fakhtartu shafaa, nikakhiari mimi nipewe shafaa. Wa hiya liman mata la yushriku billahi shay'a, nayo ni kwa yule ambaye atakufa hakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatueleza kwamba alikuja malaika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaja akampa khiari ya mambo mawili achague. La kwanza ni nusu ya umati wake uingizwe katika pepo, na la pili apewe nafasi ya kuwaombea shafaa, apewe nafasi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akakubali kwamba yeye atawashufaia watu, kwa sababu akiwashufaia, akiwaombea, wataingia wengi zaidi katika pepo. Lakini kumewekwa sharti kwamba wale watakaoshufaiwa ni wale ambao watakuwa hawakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tujiulize maswali kwamba je, hatujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Na kama imetokea jambo hili katika maisha yako, je, umechukua hatua gani za kuomba toba? Lakini pia huyu Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambaye mimi na wewe matarajio yetu ni kwenda kutuombea, kupata uombezi wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe tumemfanyia nini? Yako mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuelekeza katika kutafuta kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo kumswalia kwa wingi, ikiwemo kuomba dua ile ya baada ya adhana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kupata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam na iwe sababu ya sisi kuingia katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.